Mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Godbless Lema pia naye ameweza kumjibu Jumanne Muliro, kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Dar es Salaam, kuhusiana na kile ambacho alikuwa amekizungumzia kuhusiana na kupiga stop mkusanyiko mahakama ya Kisutu siku ya kesi ya Tundu Antipas Lissu ambaye ni mwenyekiti wa Chadema Tanzania Bara. Sasa alichokiandika Lema amesema, acha kuvunja sheria. Nilipokuwa na kesi ya ubunge mwaka 2012 mahakama ya Arusha iliona idadi ya watu kuwa wengi, badala ya polisi kuvunja sheria na kufukuza watu, mahakama ilikodisha vyombo vya mziki na kuviweka nje na kesi ikawa inasikilizwa na halaiki. Vivyo hivyo katika kesi zangu nyingine zilizokuwa zinakuja mahakamani. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho amekijibu Godbless Lema kuhusiana na kile ambacho ameweza kumjibu Jumanne Muliro. Sasa nikusome comment za wadau mbalimbali. Mtu anasema nimekuja kugundua ile mahakama imekuwa ni muhimu sana hasa Afrika kwa sababu tunaoneana tu. Lakini mwingine sema ya Lissu inatakiwa ifanyike uwanja wa Taifa Kisutu, hapatoshi pale. Lakini mwingine sema polisi acheni Chadema wafanye kazi zao, kama kweli nyinyi mnalipenda taifa kama mnavyojitapa, tutafutieni aliyetumia bilioni 300 bila tija na trilioni 1.4 kama tozo ambazo hazikuwekwa hazina. Acheni kupoteza muda wa kupenda haki. Mwingine sema huyo anayepokea maelekezo tu toka juu. Muliro anatoa hoja ambazo ni nyepesi sana. Mwingine sema Muliro, punguza miemko, fanya kazi yako kwa weledi. Wewe si RPC wa kwanza wa kanda ya Dar es Salaam, utapita sasa kwa kisha unapita na legacy nzuri kweli kweli. Lakini mtu mwingine anasema hii kesi ina maslahi kwa umma, kwa hiyo waweke utaratibu wa namna ya wananchi kusikiliza. Polisi wanatumia kichaka cha kusema wanataka kufanya vurugu ili kuficha aibu kama kipindi cha kesi ya Mbowe. Wanajua ni kesi ya mchongo, kwa hiyo lazima wainufaike kuhusiana kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Mwingine anasema anataka kutafuta kiki kuhusiana kile ambacho kinaendelea kwa upande wa Lissu. Why mmekuwa mkiendelea kutupia lawama kweli kweli. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya maoni ya watu, namna ambavyo wamekuwa wakiendelea kutoa maoni yao kuhusiana kile ambacho kimeonekana kuendelea mara baada ya kamanda wa polisi RPC wa kule Dar es Salaam kanda maalum Jumanne Muliro kuweza kupiga marufuku mikusanyiko mahakamani.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.